Mtazamaji, hatimaye IG wa polisi Gilbert Masengeli hatimaye ameweza kujipata matatani kwa mara nyingine. Hii ni kutokana na yeye kukaidi ombi lililoweza kutolewa na Mahakama Kuu, kwani kulingana na maamuzi mapya ambayo yameweza kufanywa na Mahakama Kuu, hapo awali Gilbert Masengeli aliweza kukataa kujiwasilisha katika Mahakama Kuu alipokuwa akishikilia nafasi ya IG Inspector Japhet Koome, ambaye aliweza kuandika barua ya kujiuzulu kuwa IG wa polisi katika taifa hili la Kenya. Kwa wakati huo, Mheshimiwa IG aliyekuwa akishikilia wadhifa huo Gilbert Masengeli aliweza kuitwa na Mahakama Kuu, ila hakuweza kufanya hivyo, huku akaweza kusamehewa. Ila kwa mara nyingine tukio hilo liliweza kutokea siku ya jana, na leo hii ratiba imeweza kuratibiwa kwamba iwapo IG Gilbert Masengeli ataweza kukataa kuhudhuria kikao kipya ambacho kimeweza kuratibiwa kufanyika katika Mahakama Kuu, basi ataweza kulazimika kukamatwa na kuwekwa na kufungwa kwa miezi 6, jambo ambalo litaweza kuwa ni pigo kubwa katika nafasi hiyo ya IG, kwani yote haya yanatokana na maafisa hawa IG kutopenda kuzungumzia utekaji nyara wa vijana wa Gen Z unaozidi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya, wakikosa majibu ambayo wananchi wa Kenya wanazidi kuomba waweze kujibiwa. Je, ni maafisa wa polisi katika kundi gani wanaozidi kuhusika kuteka nyara vijana wa Gen Z? Tufahamishe maoni yako kuhusiana na kikao ambacho kimeweza kuratibiwa kuwa cha mwisho. Endapo Mheshimiwa Gilbert Masengeli hataweza kujitokeza, ataweza kuchukuliwa hatua ya kukamatwa na kufungwa kwa miezi 6.